Karibu sana katika kipindi chako cha Physical Ability, na leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Katika siku ya leo tutaangazia katika kipindi chetu maalum cha siku 360 za mwaka 2024. Nikisema physical ability maanake ni afya yako ya mwili ya nje. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional fitness, healthy and nutritionist coach, ni mshauri na mtaalamu katika masuala ya afya ya michezo pamoja na lishe. Na leo tutaongelea kuhusu men healthy fertility, afya ya uzazi kwa mwanaume. Ziko sababu, yako matokeo na zipo hatari. Ni zipi sababu za changamoto ya afya ya mwanaume? Ya kwanza ni overweight, mwanaume kuzidi uzito usio wa kawaida, na hii ni improportional BMI. Ya pili ni poor meal plan, kuwa na mpangilio mbovu wa chakula. Lakini la tatu ni no exercise, mtu hana mazoezi. Na ya nne ni diabetes, blood pressure, kidney disease and other immune disease. Changamoto ya mtu kuwa na pressure, sukari, matatizo ya figo, matatizo ya ini na changamoto zingine zote za mfumo wa kinga ya mwili. Namba tano ni masturbation and pornographics, ni mtu kujishughulisha na kujichua pamoja na kuangalia zaidi picha ambazo sio njema, picha chafu. Lakini sababu nyingine ni stressed lifestyle, na hii ni kwa sababu ya kuwa na kukosa malengo ya maisha, kwa nini unaishi. Then tunakuja kwenye effects. Ziko effects kubwa tatu ambazo ni erectile dysfunction, mtu kushindwa kuwa na hisia kabisa ya kulifanya tendo, manake ni kukosa connection katika fuse ya kichwani pamoja na maumbile. Ya pili ni libido problem, mtu kuwa na changamoto ya low sperm count, anakuwa na hana hamu ya kulifanya tendo kwa sababu kiwango chake cha mbegu kiko chini sana. Lakini swala la tatu ni premature ejaculation, kuwahi kufika katika tendo kusiko kawaida, na hii inaweza kuleta athari ya mtu kuwa na uume mdogo. Zipi hazards? Zipo hatari ambazo mtu anaweza kuzipata kutokana na hizi cause and effect. Na ya kwanza ni low sperm, mwanaume kuwa na kiwango kidogo cha mbegu, lakini lack of sexual mood au sex mood, kukosa hamu ya kulifanya tendo. Lakini namba tatu ni prostate enlargement, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Watu wana changamoto ya tezi dume. Na suala la nne ni infertility, kushindwa kumzalisha mwanamke, mwanaume anaweza kuwa tasa. Lakini swala la tano ni lack of confidence. Mwanaume akiwa na hizi changamoto anakosa confidence, anashindwa kujiamini. Na swala la sita ni kuwa na changamoto ya varicocele and other male health issues. Mwanaume kuwa na changamoto katika mfumo wake wa mbegu kupitia kwenye korodani, kuweza kuwa na maumivu ya korodani ambayo sio ya kawaida, lakini pia inaweza ikamsababisha kuwa na changamoto ya varicocele ambayo hii sio njema sana, inaweza kusababisha mwanaume asiweze kusimama kabisa mpaka siku zake za mwisho za maisha yake. Tunaangalia duara ambalo linatuonyesha upande A, upande B, upande C na upande D. Upande A ni nini? Ni causes. Na upande B ni nini? Ni effects. Upande C ni hazard, hatari. Changamoto za hizi za afya ya uzazi kwa mwanaume zinaweza kuwa zimeishi kwa mtu kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 na zaidi. Watu wengi wanatafuta kutibu changamoto hii, lakini unakuta mtu anaficha sababu ya ugonjwa wake kuishi katika mwili wake, yaani anaficha siku kamili za maradhi. Mtu anaweza kwambia mimi ina miezi 2, mwezi mmoja, mitatu, kumbe ni changamoto yenye miaka zaidi ya miwili. Kuficha kwa taarifa hizi kutapelekea kuweza kuchelewa au kupona kutokupona kabisa. Changamoto ambazo ziko kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5, hizi zinapona katika stage ya 5 mpaka stage 8. Maanake itabidi apitie hatua fulani za kimatibabu katika upande wa lishe na mchakato wa tiba lishe na virutubisho, mazoezi kwa hatua zisizopungua stage 5 mpaka 8. Maanake stage nikisema namaanisha mwezi, ni miezi 5 mpaka miezi 8 ndio unapona changamoto ambayo iko zaidi ya mwaka mmoja. Na D ni male fertility healthy, afya ya uzazi kwa mwanaume. Sasa in advance tu kwa ushauri, get healthy consultation regular, pata ushauri kuhusiana na afya yako mara kwa mara. Hapa Afya Bora Kipato Imara tunasaidia kutoa ushauri ndugu yangu, na sasa hivi tuko kwenye ofa maalum, ushauri ni bure. Piga tu namba zetu za simu 0755551552 au 0685618784. Nitakupa ushauri ndugu yangu.
Namna gani ya kuweza kuboresha afya yako kama una changamoto, lakini pia kama huna unajilinda. Key, adjust lifestyle equals to life will balance. Ufunguo ni kuwa na mpangilio wa ku adjust maisha yako ili kuwa na life will balance, kuwa na mpangilio mzuri wa maisha yako, kazi pamoja na familia. Human is a creature of spiritual and physical. Kumbuka mwanadamu ni kiumbe wa roho pamoja na mwili. Kwa hivyo mwili wako huo ndio sehemu pekee ya kujidai ambayo itakusababisha uweze kuhisi na kuishi maisha. Sasa kwa mwanaume ukiwa na changamoto katika afya yako ya uzazi, mambo yote mengine yanakuwa hayana maana. Hata kama umejaliwa financially, lakini physical health yako sio mzuri, hasa katika upande wa afya ya uzazi, ndugu yangu, utaona changamoto kubwa sana, na hii itakugharimu katika kusababisha shughuli zako ziweze kushuka kiutendaji. Mwisho namaliza kwa kusema time is now, act now. Muda ni sasa, fanya maamuzi sasa. Wako wengi ambao wameacha changamoto zao kutoka stage 1 mpaka stage 5 kwa mwaka mmoja mpaka miaka 5, na sasa hivi wameshakuwa ni vilema kabisa katika afya yao ya uzazi na hawawezi tena kurudi katika hali ile. Kwa nini? Changamoto inapoingia kutoka inachukua muda zaidi na inaweza kuleta athari katika mfumo wako wa kizazi. Moja ya changamoto ambazo mwanaume anaweza kuzipata kwa kupuuzia hatua hizi tatu za afya yake ya uzazi ni kupata lesion katika mfumo wake au kibofu chake cha mkojo, yaani kupata michubuko katika kibofu cha mkojo, ambayo hii inaweza kupeleka kupanda juu kuathiri figo zako na ukawa na changamoto ya figo ambayo sio njema. Sasa dialysis, watu wanafanyiwa dialysis mara kwa mara. Kwa sababu gani? Ya haya mambo ambayo tunaongea sasa hivi. Ni Mbaraka Mbwambo hapa, professional in fitness, health and nutrition. Nasaidia watu kuweza kuboresha afya zao kwa kuwapa namna gani ya kula salama, namna gani ya kufanya mazoezi salama ili kuweza kujenga ile afya njema ambayo Mungu ameihitaji tuweze kuwa nayo katika dunia. Muda na wakati mwingine, kipindi chako cha siku 360 na ni physical ability, afya yako ya mwili wa nje. Asante. Tufuatilie kupitia kurasa zetu za Instagram Afya Bora Kipato Imara, lakini pia usisahau kutembelea katika ukurasa wangu wa Mbaraka Mbwambo ili kujifunza mengi zaidi katika haya. Asante.